Marioo pia apoi. Marioo anainua upanga na wewe unakuja na ngoma. Hauoni kama kuna namna sometimes unapandishiwa track kwamba mbona bwana sasa CEO tena hanipi nafasi ya kuisubiri na mimi nipeleke kazi yako? Vitu vya namna ile ukiviona kwako wewe kichwani vinaongea kitu gani?
Ujue mimi nilikuwa nimesubmit nyimbo yangu, lakini pia Marioo na amesubmit nini EP yake.
EP, yeah.
So sasa kwa mfumo ambao anaupeleka hiyo EP yake ni anaweza kuachia nyimbo moja moja au akaachia nyimbo mbili double. So ratiba zimeingiliana, lakini hamna kilichoharibika kwa sababu wote tuna watu ambao yani kila mtu ana timu yake ambayo imekamilika na kila mtu anafanya kazi vizuri. Yeah.
Hauoni kama vile inapunguza nafasi ya Marioo pengine kuwekeza nguvu zaidi kwako kwenye mziki wako, kwa sababu na yeye pia anakuwa na kazi zake za kupush, na tukizungumza ukweli uhalisia ndo upo hivyo, ukitofautisha na ukiangalia labda wasanii wengine, like unapokuja swala la msanii wake analibeba moja kwa moja, hauoni kama vile unapunjwa kwenye ile eneo?
Hamna, sioni kama napunjwa, lakini
Au ndo tayari ushakuwa mkubwa kwamba una uwezo wa kusimama mwenyewe na ukafanya mziki watu wakaelewa?
Hapana, mimi nahitaji support za wananchi. Ujue Marioo ni mtu ambaye anasupport sana kwa kila kitu na nini, hata huo mziki anasupport kwa uwezo wake wote ambao anaweza kusupport na nini hivyo. So support ninayohitaji mimi zaidi ni wananchi waweze kunisikiliza. Yaani wananchi wanipe sikio kwa sababu mimi nafanya mziki kwa sababu ya people. So people ndo inabidi wanisikilize na wanipe sikio na wanisupport kwa nguvu. Marioo ni mtu ambaye atasupport kwa namna yake na anasupport na watu wanaona anavyosupport na nini. So mimi na support kubwa ninayohitaji ni kutoka kwa wananchi. So Gen Z, Watanzania wote wanisupport kwa sababu ndo nafanya kitu kizuri na wapa watu wanaona wasupport, yeah.
Kwenye industry sasa hivi, kwa wasanii ambao mko pale kwenye record label, yupo Vanilla, upo Stans, yupo DVoice. Ukiwaangalia wenzako hawa unaona kwenye nafasi gani, na kuna namna unawahofia? Like kuna nikimwangalia huyo jamaa, mwendo wake mbona kama mimi anataka kuniacha fulani, yani let's be honest kwa kitu ambacho mnafanya pamoja.
Ujue bwana, mimi simhofii mtu wote. Mimi simhofii mtu wote kwa sababu mimi naamini kazi yangu, nafanya kazi nzuri, so kila mmoja anafanya kazi nzuri na kila mmoja na timu yake anafanya promotion anavyoweza na nini. Mimi na huwezi kufanya kitu kwa sababu ya kumhofia mtu. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa sababu tupate riziki. So DVoice anafanya kazi nzuri, Vanilla anafanya kazi nzuri na kila mmoja amesimama kwa nafasi yake na mimi niko kwa nafasi yangu. So watu tuendelee kufanya kazi. Kazi nzuri tu.
DVoice anajiita yeye ndio anasema anaitwa rais. Steve, DVoice anajiita rais ama rais wa muziki wa Singeli. Stans ni nani kwenye muziki wa Bongo Flava?
Mimi ni msanii kama watu wanavyojua. Mimi bado sijafika level ya kujiita jina lolote. Yani Watanzania wenyewe ndo wanaweza kanipa jina. Yani natamani sana Watanzania wanipe jina ambalo wenyewe watapenda kuniita kulingana na kitu ambacho nakifanya. Kwa natamani sana hiyo.
Hakuna noma. Natamani pia kufahamu mchango wa Kajala na Paula kwenye muziki wako. Back in the days Diamond na Harmonize wakati wako pamoja, Diamond alikuwa anaruhusu Harmonize akae karibu hata na wapenzi wake au mpenzi wake na familia in general. Kwa hiyo mpaka leo Harmonize akienda South Africa anaweza akapokelewa na Zari na vitu kama hivi. Kwako pale inakuwaje kwa upande wa Paula pamoja na mkwe Kajala? Kuna namna mnashirikiana ama kuna mstari umechorwa kwamba bwana hapana bwana, hii familia tunaishia hapa?
Hapana, hakuna mstari wowote, na watu wengi nadhani wanaona the way ambavyo wananisupport. Ya, shemeji yangu ananisupport sana, bi mkubwa Kajala ananisupport sana. Nawashukuru na nawapenda pia, yani hivyo ni watu ambao wana upendo mwingi ya. Nimekuwa nikiongea hii mara nyingi ya. Yani watu ambao hawana limit ya upendo, yani ni wana upendo mwingi. Yeah.
So kuna namna wanasaidia kukufikisha sehemu kwenye career yako.
Yeah.
Okay. Nilikuwa namuonaga zamani Kajala ngoma zikitoka anafanya zile challenge na nini.
Simuona hata ile 2025 nifanyaga clip naye. Sema sasa hivi sijapata nafasi ya kukutana na bi mkubwa na tukafanya challenge, lakini ni mtu ambaye anapenda sana muziki wangu, ana support. Yeah.
Zile clip manake wakati zinatoka kipindi kile 2025 wakati umefanya pamoja, pia kukaja kukawa na maneno maneno na nini sijui bwana, vitu vya namna ile wewe ulikuwa unaviona, watu wakawa wanahusisha. Mimi nasema kama walikuwa na kudisrespect kwamba bwana isije ikaonekana watu tena wapo kwenye mahusiano, which is haikuwa hivyo. Story hizo zilikuwa zinakukata?
Hapana. Ujue mimi nimejifunza kitu kimoja. Yaani kupokea chochote ambacho mtu atazungumza. So mimi hata unizungumzie kitu gani kibaya, mimi huwa nakipokea the way ambavyo naamini nakipokea. Yaani mi hata uniambie nini. So kama mimi nikiamua kukipokea kwa maumivu nitakipokea, si ni siri yangu moyoni. Lakini mi nawapenda watu wote ambao wanasupport na watu wote ambao wana comment. Ujue mtu ambaye ana comment, kuna wale watu waga wana comment, comment zao hazifurahishi, umeona? Na ndo watu wa kwanza kucomment. So wale watu bwana, mi nikwambie, wale ndo huwaga watu wenye upendo na ndo mashabiki namba moja, kwa sababu mtu ambaye anaacha mishemishe zake, anaingia kwenye post yako, anaandika comment yake hata kama ni mbaya, ujue tayari huyo ndo shabiki yako. Yeah. Kwao na au natamani wawe wengi sana, kwa sababu ujue wanao comment vizuri wanachelewa.
Wanachelewa, Eti wanachelewa
Unaweza ukaposti asubuhi akaja comment jioni. So watu wanao comment vibaya wanawaigi sana comment, wao wengi, mimi napenda.
jioni. Sasa comment za namna ile hakukuwa na namna yoyote ambayo imepelekea labda kustaki kidogo kuendelea kufanya challenge kwa sababu ya kila mmoja kulinda heshima yake, kama hivi sasa hivi Kajala unamuona yupo kwenye mahusiano na Harmonize na vitu kama hivi.
Ujue ile ilikuwa ni moment tu, nilikutana na bi mkubwa wangu nikashuti tu pale na nini, lakini sio kwamba eti naweza tu kwamba nikaenda tu nikamfuata bi mkubwa nikamwambia bibi mama tushuti, hamna. Kwanza bi mkubwa ninamheshimu sana na yeye ni mtu ambaye anatuheshimu, anaturespect. So nikitaka chochote ni lazima niende kwa heshima, umeona. So picha ya nje watu ambavyo wanakuwa naiona ni tofauti na picha ambayo sisi tunayo ndani. Ya sisi tunavyoishi na picha ya nje ni tofauti.
Alright, ulipita kwa Chino.
Yeah.
Yeah, na umesimulia story hizo nyingi sana. Recent hapa kumekuwa na maneno Chino anaambiwa kwamba bwana sio msaidiaji, ndio maana hata kuna washikaji wakawa wanamkimbia na nini. Stories zimekuwa kubwa sana mtandaoni. Wewe ni mwanao umekaa naye. Ni kweli? Zina ukweli kiasi gani kwa namna ambavyo mmeishi pamoja pale?
Sasa hiyo sasa kila mtu ana mtazamo wake ujue. Mimi kwa upande wangu Chino ni mtu ambaye namuona ana upendo mwingi. Na Chino ndo mtu ambaye anaishi na vijana wengi, anasaidia vijana wengi sana hapa Dar es Salaam. Kuna vijana ukienda hata sasa hivi kwa Chino pale utakuta ana vijana wengi. Wengine hata huwezi kujua wametoka wapi, ushaona. Kwa yani Chino bwana ni mtu mwenye upendo, hata kama ni mtu ambaye anapokea watu, ni mtu anapokeaga watu hata wengine hawajui wanatoka wapi, lakini ni kwa sababu tu ana upendo na nini, anaishi na kila mtu. So yeyote ambaye anamuongelea vibaya au ambaye ametoka akaongea kitu chochote ni sijui sana leo yao, lakini Chino ameitokea, nimemfahamu ni mtu ambaye ana upendo, ana love sana. Yeah.
Noma sana, nenda nao.
Nende nao bwana.
Ah, noma sana, video bob sana. Wakati una shoot hivi Mtoto Badi pia anakuwa ana direct naye yupo ama
Hapana.
mnakuwa wenyewe tuna timu yenu?
Nilikuwa mwenyewe tu location na timu yangu nzima.
Ngoma kali sana.
Ya bwana, shukrani sana.
Real quick, idea Nenda Nao ilikuwaje na inabidi tuitambulishe sasa rasmi japokuwa ina wiki 3 sasa hivi. Kuna watu wanatakiwa waisikilize.
Nenda Nao niitambulishe au niimbe?
Nasema idea ya Nenda Nao. Ulikuwa umefikiria kitu gani kusema kuja na title ya namna hiyo?
Okay.
Ujumbe huo pia.
Kwanza shout bwana kwa Click Master, mzee wa Uno, sasa hivi ana ngoma yake inaitwa Ngedere.
Noma.
Bwana Click Master bwana alikuwa anakuja pale home na nini. Sasa kuna siku nilimpigia, nilikuwa nahitaji beat. Mimi ujue na rekodi sana. So nilimsumbua sana, akanitumia beat. Hasa alivyokuwa amenitumia beat, akanitumia beat ikiwa na idea yani. Yani sio beat peke yake. So mimi nikajaribu kuangalia na ichange vipi ile idea ili nipate kitu kizuri. So nikabadilisha badilisha baadhi ya vitu na nini, nikapata kitu kizuri, lakini beat pamoja na idea fulani imetokea kwa Click Master.
Oh.
Yeah.
Noma, hongera sana mzee.
Shukrani sana.
Mipango ya kuja maybe na EP or something ipoje? Au tunaenda kwanza na single single?
EP iko tayari na hivi niongea kwamba naweza nikatoa muda wowote, lakini pia watu nimeanza kutoa Nenda Nao, so watu wategemee vitu vingi, yani naweza nikaachia ngoma nyingine ambayo itakuwa kuna EP, lakini pia naweza nikaachia double release kabisa. So yani na vitu ambavyo vipo tayari, yani nisha shoot na nini, yani proper kabisa. So watu wa support Nenda Nao, lakini wajue kabisa kwamba EP inakuja na mawe ya kutosha.
Bana, mikataba imesainiwa vizuri na wanasheria pale Bad Nation, eh?
Yeah, na wanakupa ofa ukatafute mwanasheria wako mwingine.
Bwana bwana. Manake sije tena ikawa ya mambo yale ya wale, kelele zikawa nyingi. Umeridhia kinyamwezi kabisa.
Kinyamwezi kabisa.
Na treatment ambayo unaipata sasa hivi Bad Nation fresh, kiroho safi, hakuna noma. Au
Mwenyezi Mungu ajalia, tuko sawa. Upendo ni mwingi.
Mbona kama hivi bwana kinyonge bwana, umeweka shingo hivi bwana Stans, Mwenyezi Mungu anajalia. Mbona kama kuna nunguniko?
Hamna nunguniko lolote.
Tuko sawa eh?
Si unaona wenyewe tumepoa.
Yeah man.
Ya, tuko sawa.
Right, so nakushukuru sana Stans. Inabidi tufungue koo kidogo. Najua unaumwa, lakini tufungue koo kidogo kwenye Nenda Nao.
Okay.
Alafu tuwaambie watu wakaisikilize track au vipi?
Yeah.
Let's go.
Yeah.
Au inabidi iwe inapita chini tena.
Aya, sawa, itakipita chini sio mbaya.
Steve, tuko sawa eh? Basi Nenda Nao inabidi tuondoke nayo hapa.
Hii Flavor Noma.
Kwa hiyo Stans, hii beat ni ya Click Master, right?
Click Master mtu mbaya.
Huyo mtu mbaya sana huyo, alikuja hapa. Anagonga beat nyingi sana huyo mshikaji.
Hatari sana mwana.
Sawa, so Stans yuko hapa na inapigwa hapa Nenda Nao live kwenye Flavor ya Bongo FM, ladies and gentlemen. Huyo hapa, let's go mwanangu.
Hey. Oh yeah, yeah. Hey. Stars show. Oh, hey. Mpenzi niko wapi huku? Hey. Au ndo anakosema peponi? Hey. Ndo razakani hii. Ah, hey. Au ndo anasemaga asali tam tam, ndo maana nimekupa moyo usije ulipua. Ah, nimekupa ni mali yako chukua, baby, nimekupa moyo usije ulipua. Hey, nimekupa mali yako chukua, baby, oh, ukitaka kwenda na Usinza Dar es Salaam, ukitaka kwenda na Mbeya Uyole, eti ukitaka kwenda na Iringa na Tanga, ukitaka kwenda na Tabora Shinyanga, Haye, oh, eh, eh. Tai nibuluze nivute vute kama gunia la mchere, nigaragaze nikokote kama roba la njegere. We niendeshe tu vile utakavyo, we nipelekeshe vile upendavyo. Mimi naona raha wewe, ndo maana nimekupa moyo usije ulipua. Nimekupa ni mali yako chukua, baby, nimekupa moyo usije ulipua. Hey, nimekupa ni mali yako chukua, baby, oh, ukitaka kwenda nao Kigoma Kasulu,
Upa moja mbili tatu, nenda nao.
Ukitaka kwenda nao Arusha Kijenge,
Nenda nao,
ukitaka kwenda nao Dodoma Majengo,
nenda nao.
Ukitaka kwenda nao Mwanza Nyasaka.
Anaitwa Stans, mabibi na mabwana kutoka Bad Nation, huyo hapa na umemsikiliza, moja kati ya vipaji vikali sana kutoka.